Yes, karibu tena ndani ya EY Movie. Ukiwa na mimi hapa storyteller wako Chandi Dollar. Ukipenda unaweza niita Chandi Kapol, mzee wa Ghost Hard Vocal. Okay, here we go. Ni asubuhi na mapema ndani ya kituo cha treni. Kuna vijana wawili hawa hapa, haraka haraka wanawahi kwenda kusubiri kupanda treni. Umati ulikuwa nyomi kinoma. Ah, mmoja akageuza. Hey Chanda, unaenda wapi sasa? Kaka, mbona unakata tamaa mapema hivi? Kaka, wewe uone wanafunzi wote wale? Hatuwezi kupasi, tuondoke tu. Sasa si ndio ushindani? Kwanza kwa nini umenishawishi tu apply hii kitu? Kwa hiyo ulitaka kuendelea kuwa kijakazi tu kijijini kule, si ndio? Da, fresh, twende. Okay, hawa ni marafiki wawili wanaotoka kijiji kimoja na ni majirani, yani ni marafiki wa damu damu. Leo wanaenda kufanya mtihani wa kupata ajira ya kujiunga na jeshi la polisi. Kwa India kuna ngazi nyingine za upolisi, sio lazima uwe umesoma. Hata kama uliishia la saba, kuna vitabu vinatolewaga, mnavisoma hivyo, alafu kunakuwa na mtihani mnaenda kufanya. Ukifaulu basi unapata ajira ya upolisi. Sasa hapa leo wanafunzi wote hawa wanasubiri treni kwenda kufanya huo mtihani. Okay, msela mmoja akatafuta nafasi akakaa. Pembeni kulikuwa na mrembo fulani hivi, kakaa na maji. Jamaa na amezea mate tu. Binti alimuona akampatia. Msela akachamba koo pale. Aisee, nashukuru sana. Vipi, unasafiri peke yako kwenda kwenye mtihani? Kwa nini unauliza hivyo? Kwa nini ajabu msichana kusafiri peke yake? Alafu binti yuko serious. Jamaa kimya, alitaka tu kuanzisha story. Usimind bana, ni utani. Ya, ni kweli nimekuja na baba yangu hapa. Yuko kule kwa nje. Mchizi wake akaja pale. Hey kaka, tayari nishapata tiketi hizi hapa. Huyu ni rafiki yangu anaitwa MOHAMED Shaibu. Ukipenda unaweza ukamuita Mudi. Na mimi naitwa CHANDAN Kumar. Oh, mimi naitwa Suza Balti. Okay, treni ikawasili, watu mbio mbio. Wengi wao walikuwa wanaenda kufanya mtihani. Umati wa kutosha unaambiwa. Mtu na rafiki yake hawaachani hao mpaka ndani ya treni. Unaambiwa watu mpaka kwenye treni wanakula msuli wa mwisho mwisho. Kaka, huku tunaenda kwenye mtihani au vitani? Maana watu wako serious sana ise. Okay, mtihani ulifanywa, wakarudi zao kijijini kuendelea na maisha yao ya kila siku. CHANDAN maisha kwao yalikuwa ni hali ya chini kabisa. Yaani hata paka akipita juu ya paa vigae vinavunjika. Paa alishachoka ise. Baba na mama yake hawana kazi maalum, ni watu wa vibarua tu, tena vya kazi ngumu, kubeba tofali na zege. In short, kwao maisha ni ya kimaskini sana. Mama, nikusisitize mara ngapi? Mpaka mafuta kwenye haya magaga yako bana. Tena mama yako kuna muda sikii kabisa nikimwambia. Siku hizi anapenda sana kutembea pekupeku akiwa kwenye kazi. Bora uongee wewe tu mwanangu. Naomba mniache. Bibi yako alikuwa na miguu imechanika kuliko hii. Ila enzi zake yeye ndo alikuwa mchapakazi hapa kijijini. Kulikuwa hakuna mwanamke shupavu kama yeye. Basi zilikuwa stori za familia tu, hayo ndo maisha yao. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Unaendeleaje? Alhamdulillah. Vipi, kila kitu kipo shwari? Saa nilikuja kuuliza matokeo ya kujiunga na polisi yametoka. Sijajua, sina taarifa zozote zile. Hayo ni masuala ya kitengo cha juu huko. Na mnajua mwaka huu mmefanya wengi sana, takriban watu 500,000 na mnatakiwa 200,000 tu. Kwa ushauri msikilize baba yako, nenda Dubai. Jamaa akafikiria, unajua shida sio kwenda Dubai, shida ni kupaacha nyumbani nilipozaliwa, kuacha chakula nachopika mama, kuacha mitaa, marafiki na asili yangu. I say ni jambo gumu kwangu sana. Naanzaje kuiacha familia yangu ya kimaskini? Okay, in short MOHAMED Shoabu, humu tutamuita Mudi, naye maisha ni yale yale ya kimaskini tu kwao, kama rafiki yake tu. Baba, hali ya mguu uliokuwa nao ni ya kumuona daktari, mbona unakuwa mbishi sana hivyo? Achana na mimi, jijali mwenyewe, hadi umri huu unang'ang'ania nyumbani tu. Ah, msela akaondoka kwa hasira. Mbona unamsema mtoto saa 11 yote hii? Na unajua leo anaenda kuanza kazi yake mpya. Haya bana, rafiki yake CHANDAN alikuja pale kumletea shati na mwazima akae smart, kapata kibarua kipya leo. Weboya, kalale kwenu. Niache huko, unajishaua kama umepata kazi ya maana vile. Okay, haya ndo maisha yao bana, mtu na rafiki yake. Familia zao hali ngumu na wao kusoma alishindwa. Pesa hamna, waliishia la saba huko. Mudi yeye ni mtu ambaye ana misimamo sana katika maisha na kila akipata idea mpya lazima amshirikishe besti yake. Okay, msela huyo mpaka kazini alipopata kazi. Kazi aliyopata bana ni msaidizi wa kazi ndogo ndogo au mhudumu kwa wafanyakazi wa kampuni hiyo ambayo inajihusisha na utengenezaji na uuzaji wa vifaa fulani hivi vya maji. Ah, wewe ndo MOHAMED Shaibu? Ah, ndio saa. Usio unaniletea maji, naweza kujihudumia mwenyewe. By the way, tunahitaji vitambulisho vyako kesho vyote kamili. Lakini mbona vyote nilishavileta hapa? Sio vyako, tunahitaji vya wazazi wako. Si wanavyo au sio? Haina shida, nitavileta kesho. Do I say hii sio poa, familia inalalamika nyumbani. Yaani kazi ndogo kama hiyo wanahitaji mpaka vitambulisho vyetu. Ni kwamba hawakuamini au? Ila yote umejitakia mwenyewe. Mjomba wako kakutafutia kazi nzuri tu Dubai ya ufundi, umeikataa. Sawa, endelea kukaa hapa kutuzalilisha tuonekane sisi maskini. Upande wa pili CHANDAN yuko anapiga zake story na ule mtoto mzuri aliyokutana naye, binti Suza. Mchizi wake akaja pale ana hasira kinoma. Vipi mwanangu, babako anakusema sema tena sio? Usijali mwanangu, ukiwa polisi tunamgeuzia kibao na kumsema ujana wake wote alikuwa anafanya nini mpaka sasa hivi maskini. Basi mtu na rafiki yake pale wakawa wanapanga ndoto zao baada ya kupata kazi ya upolisi, heshima wataoleta kijijini na kwenye familia zao. Wana uchungu mno na maisha, umaskini unauma ise. Siku za weekend wanakodi pikipiki, wanaweka shida pembeni, wanaingia kwenye michezo kufurahi kidogo. Kama kawaida kwenye michezo masuala utata na ugomvi lazima yawepo.
Ukimgusa mmoja tu mwingine anakuja. Kudadeki zenu msimguse tena ndugu yangu, nitakuja nimnyoe mtu nywele za kwapa kwa meno. Maisha ya vijana bana. Okay, CHANDAN siku hiyo akaona sio kweli. Moja kwa moja akaenda kwenye ofisi za bodi ya ajira za polisi kufuatilia majibu. Za asubuhi mheshimiwa, samani naulizia majibu ya mtihani wa ajira za polisi. Majibu yamesimamishwa, kuna uchunguzi unaendelea bado. Kwanza kaa chini, mleteni maji kijana. Da, jamaa anachoka kabisa. Usikate tamaa kijana, yatatoka tu. Ni mwaka sasa ushaisha, nashindwa kuendelea na shughuli nyingine, nasubiria majibu tu. Ni mambo ya serikali, kuwa mvumilivu. Unaitwa nani kwanza? CHANDAN. CHANDAN nani? CHANDAN Kumar. Huna jina la ukoo? Sasa jamaa akawa anaogopa kutaja jina la ukoo. Anavyoendelea kuulizwa akawa anadanganya sasa anapotokea. Na jamaa kashajua huyu ni muongo. Okay, kwa hivi jamii anayoishi CHANDAN ni jamii iliyotengwa, inachukiwa sana, ni ya kimaskini sana, sababu inapokea misaada mingi kutoka serikalini. Kwa hiyo watu wengine wanachukia koo zinazoishi katika jamii hiyo pamoja na watu wake. Kiufupi, yani hapa kuna ubaguzi wa kimatabaka. Hii kitu tuisikie tu kwa nchi za wenzetu, tusiombe ifike kwetu. Vijana tutakosa nafasi nyingi sana, sio fursa tu na uonevu pia. CHANDAN alikutana na rafiki yake akiwa kamaindi kweli kwa vitisho alivyokutana navyo. Na wewe kwa nini ukadanganya koo yako sasa? Jiamini mwanangu, sisi wenyewe tuna haki kama wengine tu, usione aibu. Nadanganya kwa sababu naogopa. Ninaweza nikaa polisi na bado akanidekisha floor wale. Mchizi analalamika kweli, kwa nini jamii yao inaonewa hivi? Mudi anamtuliza, usijali mwanangu, achana nao. Mbona sisi wenyewe tutatoboa tu, tutakuja iheshimisha hii jamii yetu. Ukitaka kujua asali za matabaka na ukabila, angalia kilichotokea kati ya Wahutu na Watusi kule Rwanda. Okay, jamaa siku nyingine akakutana na yule mrembo. Sasa hivi ni marafiki wakubwa tu. Jamaa anaongea kwa uchungu jinsi jamii yao ilivyotengwa. Kwa hiyo CHANDAN, uliamua kufanya mtihani wa kujiunga na ajira ya polisi ili utishie jamii zingine uwe shujaa, sio? Sikiliza, zama zimebadilika. Siku hizi polisi wanaonekana ni watu wa kawaida sana, tofauti na zamani. Siku hizi polisi hana heshima yoyote ile mtaani. Unajua kitachokuheshimisha ni nini? Ni elimu. Ukiwa na elimu unaweza simama hata mbele ya mawaziri na marais ukaongea kitu na wakakusikiliza. Jamaa akaona aha, mchizi kweli, akashashika na maneno ya demo, akaenda zake college kwenda kuomba kozi aanze kusoma. Kwenye kusaini fomu kama kawaida huwa anadanganya jamii anayotoka. CHANDAN bana na dada yake ambaye anafanya kazi ya kuwahudumia watoto shuleni na kuwatunza kama mlezi wao. Baadaye akiwa na mama yake, mama, nimepiga mahesabu kwa hizi pesa tunazoingiza, sidhani kama mwaka huu tutafanikiwa kujenga ile nyumba. Halafu mama, kwa nini usongee na CHANDAN na tafute kazi nzuri, itasaidia kuongeza pesa kujenga nyumba kwa haraka. Hapana binti yangu, kaka yako kahitaji kusoma sasa hivi, so tumwache tu asome. Upande wa pili MOHAMED yupo kibaruani, leo amekuja kuuza bidhaa ya kampuni yao hapa. Yeye yupo kama mbeba mizigo tu. Kulikuwa na mtu wa marketing pale anapiga promotion anachamba umbea, ila mteja anakataa. Aisee, hiko kifaa chenu hatujakielewa na tunaona ni bei ni kubwa sana. Mtalipa kidogo kidogo. Kwa nini tufanye hivyo? Msela akaamua kuingilia mazungumzo. Mama, samani, unajua maji ambayo sio salama yanaweza kusababisha typhoid, kuharisha na matatizo mengine ya tumbo. Fikirieni gharama zote hizo mnazotumia kununua dawa za magonjwa hayo. Lakini sisi maji yetu waga tunachemshaga. Ya, ni kweli, lakini kuchemsha maji kuna kosti gharama na bado gesi inatumika, itakuwa inaisha. Ila kifaa chetu hiki kinafanya shughuli zote kwa pamoja, kupunguza gharama na kulinda afya zenu. Wazee wakaona kijana kweli kaongea pointi. Haina shida basi tutachukua hiko kifaa lakini tupunguzieni bei. Walivyotoka nje, meneja akamuita. Samahani sana, najua nimeingilia majukumu sio yangu. Ya, ni kweli umeingilia kazi sio kuhusu, lakini umefanya kitu kilichonivutia sana. Unaonekana una kipaji kizuri sana katika mauzo, na hichi ndicho tunachohitaji, skills za ujasiriamali. Nafikiri kama hutojali unaweza jiunga kwenye kitengo chetu cha mauzo. Hapana mheshimiwa, mimi sijasoma na Kiingereza chenyewe tu shida kwangu. Nashukuru sana kwa ofa hii, lakini nipo nasubiria majibu yangu kupata kazi ya upolisi. Kwa hiyo hii kazi hapa nafanya kwa muda tu. Basi vizuri, nakuombea kila la heri kwenye matokeo yako. Kesho yake asubuhi na mapema, Mudi akamfuata rafiki yake kipenzi na bodaboda ya kukodi kumpeleka jamaa yake siku yake ya kwanza college. Masaa 8 unaotumia college ungetumia kufanya kazi ili upate pesa. Umelifikiria hilo? Mchizi ndo kashaamua hivyo apige shule. Ila akienda kuulizia vitabu dukani, hiyo bei yake sasa inamshinda. Rafiki yake Suza akamletea vitabu vyake. Kumbuka huyu Suza ndio aliyomshawishi jamaa asome, apige shule, aachane na ndoto za upolisi. Okay, jamaa akaanza jikita na elimu sasa serious. Binti akamchukua akaenda kumtambulisha kwa mama yake kama rafiki yake. So akawa anapata nafasi ya kujisomea hapo nyumbani kwao kwa binti. Na uzuri binti alikuwa mwaka wa pili, jamaa wa kwanza. Kwa hiyo jamaa ndo anapigishwa pindi hapo. Katikati ya pindi mrembo akamtwanga jamaa busu mshtukizo bana. E bana, mtoto kajilengesha mwenyewe, ashindo yeye tu jamaa. Basi siku hiyo ilikuwa ni Idi Mubaraka bana. Msela CHANDAN yeye alikuwa ni Mhindi. Asubuhi na mapema tukatia mguu kwa kina Mudi, anakuta mlango umefungwa. Amekuja kudoea cha mtume bana. Sasa baadaye Mudi anarudi na wazazi wake kutoka masjidi, anakuta msela wake karuka ukuta anajisevia biliani pale. Akaona ngoja amrekodi. E bana, leo tupo live na kijana Mkatoliki pure aliyopokea komunio, kipaimara na ekaristi zote, akidoea biliani laidi kwa watu. Mwache mwenzako Huko twende mwanangu nikakujazia mapochopocho. Ilikuwa ni kawaida tu sababu anajulikana ni besti yake na Mudi, ila angekuwa mwingine mbona angejuta. Angetaja msikiti wa kwanza kuswalia mtume ulikuwa unaitwaje. Basi kitu cha biliani mbuzi kikawekwa pale, watu wanakifinya. Mara kidogo hivi Chandi kucheki simu, oya matokeo yametoka. Acha utani, kula ushibe huko. Niko serious kaka, angalia notification hii. Hii fungua basi, haifunguki. Kuda deki, twende internet kefu. Jamaa hao mbio mbio, oya niangalizie mimi hapo kwanza. Mzee pressure juu juu, asikwambie mtu. Hapo unahisi kama unataka kupumua hivi, tumbo la kuala kwenda msalani sijui linatokaga wapi, unaambiwa. Chandan anatetemeka kucheki hivi, oya mwanangu umefaulu. Kuda deki, Chandan umeua. Oya kaka umetusua kaka. Aisee, ilikuwa ni furaha kinoma, meno 32 yote nje. Haya ngoja nicheki na yangu sasa. Msela wetu Mudi naye akasachi jina lake pale. Kuangalia hivi jina lake alipo. Oho, akarudia tena na tena alipo. Yaani hii inamaanisha mwamba kafeli. Kama jina lako alipo maana yake ndo umefeli hivyo. Hey, inawezekanaje? Da, sikwambie mtu, furaha ilibadilika kuwa huzuni. Chandan kafaulu, Mudi kafeli. Aisee, hii Mudi ilimuuma kinoma yani. Chandan akarudi nyumbani kushangilia na familia yake. Mama na baba walifurahi sana. Vipi kuhusu college bro? Nani anajali sasa, achana nayo. Kaka yako naenda kuwa polisi. Kesho mapema naanza mazoezi. Hatimaye sasa tutajenga nyumba nzuri kabisa. Upande wa pili mchizi wetu Mudi anarudi nyumbani kapoa. Wazazi wanauliza vipi matokeo? Jamaa akawajibu tu nimefeli. Kisha huyu akaingia zake ndani. Usiku stress nyingi kinoma yani, haamini kabisa. Da, piga piga vitu kwa hasira unaambiwa. Hii dunia nimekosea nini mimi? Asubuhi na mapema mwanae anaanza tizi la nguvu. Mudi alimuona tu kwa mbali akamvungia kimya. Msela akaingia zake kazini. Baadaye Chandan anampigia simu. Hey, niko ofisini Chandan, nitakucheki baadaye. Vipi uko sawa mwanangu? Usikate tamaa, mwakani uta apply tena utafaulu. Nishafika kikomo cha umri unaohitajika. Basi apply shirika la reli. Hivi kwani nimekuomba ushauri au? Niache, nipo busy kidogo na kazi. Msela akaendelea zake na kazi. Rafiki yake achoki kumtafuta, jamaa anamkatia simu, hataki usumbufu. Siku inayofuata hospitali, dokta anasema, mbona mmechelewa sana kuja hospitali? Hali iliyofikia hii SN ni mbaya sana. Hawezi tena kufanya kazi akiwa na hali hii. Inahitajika afanyie operation ya goti haraka iwezekanavyo. La sivyo atapata kilema cha maisha cha mguu. Na operation yenyewe inahitajika kiasi cha milioni 3. Ila msijali, mnaweza mkapata mkopo wa matibabu mkaa mnalipa kidogo kidogo. Vipi tunaweza kusaini huo mkopo sasa hivi? Subiri subiri, ngoja tujifikirie dokta. Baba, vipi si tuchukue mkopo tu? Mkopo una riba wa mwaka mzima. Tutatolewa wapi pesa zote hizo? Mchizi akaona sio kweli, akaenda kwa meneja wake ofisini. Ah, saa samani, nahitaji ile nafasi ulionipatia mara ya kwanza. Vipi kuhusu ajira yako ya polisi? Mchizi kimya, ukimya nalo jibu. Ikabidi meneja akaongea na bosi sasa. Aise, sasa mtu mwenyewe hana hata cheti cha form 4, tunamsaidiaje? Meneja akaendelea kumshawishi sana bosi kuwa haijalishi hajasoma, ila kijana na kipaji kikubwa sana katika mauzo. Mudi, nakubali uko vizuri sana ndio, lakini kampuni na sheria na protokoli zake sawa. Da, mchizi kakosa nafasi bana kwa kuwa hajasoma. Baadaye akaenda kukutana na mchizi wake. Vipi umeniita kuna dharura? Dharura gani? Ah, hamna dharura, nitaka tu tuonane mshikaji wangu tubadilishane mawazo. Mbona kama unanitenga hivi? Naomba uniache kwa kipindi hiki, siko sawa kabisa. Hey Mudi mwanangu, sikiliza, huu ndo muda unahitajika tushikamane zaidi. At least mmoja wetu kafanikiwa, atamtengezea mwenzie njia. Kwa hiyo wewe siku hizi ndo umekuwa msaada wangu, si ndio? Kwani mwanangu ni makosa yangu mimi kufaulu wewe kufeli? Mbona kama unanichukia hivi? Kwa hiyo unajionaje? Wewe ni bora zaidi yangu eh? Umesahau mimi ndo nilokushauri tukajiunge na polisi. Ulikuwa hutaki wewe, mimi ndo nilokulazimisha usikate tamaa. So unaniona mimi loser, sio? Ndio, wewe huwezi chochote bila mimi. Siku zote wewe ni wa kukata tamaa tu, uwezagi kutulia na kitu kimoja. Familia yako yenyewe inalijua hili. Badala ya kutafuta kazi ukaenda jiunga na college kwa sababu ya kumvutia mwanamke. Kwani naona jionaje mtu unayepata fursa na kuzichezea? Malumbano yakaanza pale. Yaani umepata nafasi ya Dubai umeikataa. Haya, baba yako anateseka sasa hivi, hana kazi, mama yako naye ni mtu wa nyumbani tu. Ada deki washa ngumi ya uso. Msela kapani kunaambiwa, nisije kuona unaongelea familia yangu tena na nisije kuona sura yako mbele yangu tena. Du ebana, ya urafiki umevunjika. Siku zote mara nyingi inakuwaga hivi katika urafiki wa watu wawili, mmoja akifanikiwa mwingine akafeli, basi lazima tu dosari litaingia, wivu na mwishowe ndio hivyo tena, mazoea yanaweza kupungua au urafiki ukafa kabisa. Chandan akaendelea zake na mafunzo taratibu, huku akiwa anasubiri barua za ajira zije aajiriwe rasmi upolisi. Siku hiyo Mudi kala zake, ghafla nasikia sauti ya mzee akihangaika. Kwenda hivi haraka kucheki, mzee aliteleza bana na kuanguka. Ikabidi wamnyanyue pale wamweke sawa. Inabidi kesho twende hospitali baba. Hapana, nitapona tu, nataka kurudi kazini. Ngoja nimuite mama kwanza. MOHAMED mwanangu, sitokulazimisha tena kwenda Dubai, fuata moyo wako. Sitokuja kukusimanga tena. Nimechoka kuona una huzuni kila siku, inanivunja moyo sana. Da, mwamba na wakati mgumu kweli na familia yake. Kesho yake akawahi kazini saa 11 za asubuhi, akaenda store akabeba baadhi ya bidhaa, akafunga kwenye boda, huyo akaamsha nazo. Oho, hii kesi sasa. Niliwaambia mimi huyu kijana nilikuwa simwamini tokea mwanzo. Haya, simu apokei. Kwa hiyo manager, ulikuwa unamtetea mwizi sio? Umeona sasa kwa nini tunahitaji watu wasome kwenye kampuni? Lazima tupige simu polisi, twende anapokaa, kamatwe atiwe jela. He, jamaa mara huyu hapa karudi mwenyewe. Afadhali umejileta mwenyewe, subiri polisi wafike hapa, hatuwezi kukaa na mwizi sisi. Jamaa akasema mimi sijaiba, nilienda kuuza. Akawatolea na risiti zote pale, nimeuza 8 na tumepata oda za nyingine 4. Samahani, najua nimeingilia jukumu ambalo sio langu, ila nilijua nikawaomba mtanikatalia. Bosi akaona, ngoja kwanza, Unataka useme umeuza bidhaa 8 ndani ya siku moja na kupata oda za ziada 4? Ndiyo saa. Aisee, hii ni moja kati ya mauzo makubwa sana yaliyofanyika kwa siku katika mwaka huu. Ukweli umeprove leo na kipaji cha mauzo. Kuanzia Jumatatu utaanza kufanya kazi katika kitengo cha mauzo, sio kijakazi tena. Da, msela alifurahi kinoma yani. Haya mama, umepata kazi ya kupika shuleni, unaingiza 50,000 kwa mwezi. Baba unaingiza 50,000 pia, na mimi naingiza 60,000. Nipigeni mahesabu 70,000 hapo. Tayari kuna kazi nimepata mjini huko katika kiwanda cha vitambaa. Wanalipa laki kwa mwezi. Nitakuwa natuma 70,000 nyumbani. Ha, kazi za kiwanda nzito mme wangu, utaweza kweli? Kwa nini siweze? Mi bado kijana, unanionaje kwani? Kilikuwa ni kikao cha familia kidogo, napiga mahesabu ya mapato yao. Siku inayofuata Susan anampigia simu CHANDAN. Hey, mbona siku ya tatu leo sijakuona chuoni? Kuna dharura kidogo nyumbani huko. Okay, fanya mpango basi tuonane, sawa? Leo jioni ni harusi ya dada yangu, naomba uje. Okay, mwamba hakuwa na noma, akatimba kwenye sherehe. Baadaye akatoka pembeni kula stori na binti. Suza, tayari nishapata majibu, nimefaulu, nasubiria barua ajira tu nikaanze kazi rasmi. Aha, ndio maana umeacha kuja chuo eh? Kwa nini sasa ulianza college kama unajua moyo wako ulikuwa kwenye upolisi? Jamaa kimya tu. Usiniambie ulijiunga college kwa ajili yangu. Hapana, hapana, sio hivyo unavyonifikiria. Hebu nisikilize, nilifanya vile makusudi ili niwe na machaguo mawili. Nikikosa upolisi niendelee na elimu, ila sasa ajira nishapata, siwezi kuiacha. Lakini tuliongea nini mwanzo? Elimu ni muhimu kwako, itakusaidia sana. Nilikwambia mimi nitakusaidia pia, tutasoma pamoja. Ndiyo, naelewa elimu ni muhimu, lakini hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Maisha ya kwetu ni magumu, siwezi kupoteza muda mwingi kwenye kusoma wakati nimepata fursa ya ajira ya kupata pesa kuhudumia nyumbani. Binti akaendelea kumshawishi pale. Hii vita ni yangu Suza, niache hii kazi itanipatia heshima na pesa. Sawa, labda uko sahihi, lakini inaniuma sana kuona unakata tamaa kwenye elimu. Nakupenda sana Chandan, elewa hilo. Jamaa akamwangalia, lakini inaonekana kila mtu ana misimamo yake. Sawa, wewe fuata misimamo yako na mimi nitafuata misimamo yangu. Kisha huyo msela akaondoka. Yes, hapa msela akaweka msimamo, akachagua kutafuta pesa kwa ajili ya familia kuliko kufanya vitu kwa ajili ya hisia za mapenzi. Kesho yake akaenda tena kwenye bodi ya ajira za polisi kufuatilia barua yake ya ajira, lakini hakukuta mtu hata mmoja. Mlinzi akaja akamwambia, wameenda kwenye training yao, haina shida, nitasubiri. Msela kweli kakaa nje anasubiri. Mlinzi akamfuata tena, anamuonea huruma ise, ikabidi amwambie ukweli tu. Kijana, ngoja nikwambie tu ukweli, ila usije kumwambia mtu mwingine, ni siri. Ukweli ni kwamba ajira zote za polisi mwaka huu zimeshikiliwa bado. Zimeshikiliwa unamaanisha nini? Ni kwa muda gani? Zinaweza chukua miezi 6 hivi au mpaka mwaka. Du, mchizi alishiwa pozi kabisa. Yaani asubiri tena mpaka mwaka mzima. Da, kidogo tu anapigiwa simu. Upande wa pili, Mudi kakubali kuchukua mkopo wa gharama za matibabu ya baba yake, sababu kidogo sasa hivi kashapata cheo kazini, ana imani atalipa vizuri tu, muhimu mzee wake apate matibabu. Sasa simu aliyopigiwa CHANDAN ni kwamba shuleni anapofanya kazi mama yake kuwapikia watoto chakula, wazazi hawamtaki huyu mama awapikie watoto wao chakula. Mwalimu, huyu mwanamke sisi hatumtaki, kwani hawezi kuendelea na kazi zake za kubeba zege mpaka aje kuwapikia wanetu? Akiwatilia sumu je? Si unaijua kuona jamii yao hawa? We mama, chunga mdomo wako kabla sijaja kuukata ulimi wako kwa kiwembe butu. Basi inatosha jamani, huyu mama mbona na haki zote za kisheria kwa hii kazi? Hey mkuu wa shule, usituletee habari za sheria hapa. Huyu mama akiendelea kuwapikia wanetu, basi jua watoto wetu hawatakuja kwenye shule yako. So utachagua ni yeye au watoto wetu. Aisee, huu ubaguzi sasa umezidi. Mama ndio kakosa kazi hivyo. Jioni alirudi nyumbani kakaa na mawazo sana, nafikiria kwani dhambi gani kubwa ametenda. Dada anatoka ndani. Vipi, amekula? Hapana, kagoma kula kabisa, haongei chochote. Dada, nikiwa ndani ya gwanda la polisi hakuna hata mtu mmoja atainyanyasa familia yetu. Kuna muda najiuliza, napambana sana, ila kama dunia inatukataa hivi, kitu gani hasa ulichokipambania mpaka sasa, wakati baba na mama kila siku ndo anasota na kazi pamoja na mimi? Dada, najua ni kiasi gani umepambania, sihitaji kusikia, nimechoka CHANDAN. Mimi mwenyewe nilihitaji kwenda kusoma, lakini angalia kwenye hii familia wewe pekee ndo una haki ya kuchagua nini unataka. Kisha dada huyo akaondoka. Jamaa akaona da, ila ni kweli mimi sijaileta pesa yoyote ile nyumbani. Baadaye mzee anajiandaa kwa ajili ya kesho safari ya kwenda mjini. Baba, tafadhali naomba usiende, hiyo kazi naomba uniachie mimi. Vipi kuhusu kusubiria barua yako ya ajira? Tupilia mbali mambo ya kusubiria ajira ya polisi baba. He, mwanangu vipi tena? Umepambania sana, subiri hii ajira, subiri kidogo tu atatoa barua. Mama, nimechoka kila siku kusubiri, nakaa hapa nyumbani kama mzigo tu bila kuchangia chochote. Jamaa yale maneno ya dada mchana alimuingia bana. Okay, basi kesho yake asubuhi na mapema kayaga familia yake pale, baba, mama pamoja na dada. Huyu anaenda zake mjini kupiga kazi ile aliyoipata baba yake akiwa ndani. Muuni akatimba mjini na mabegi yake, anakata mitaa mpaka mitaa fulani vya Keko Magulumbasi, akaenda kutana na wafanyakazi wenzie ambao wanaishi geto moja kama watu 8 hivi. Asubuhi na mapema wanaamshana hao wanaelekea kazini kiwandani. Sasa kiwanda kilikuwa ni kiwanda cha vitambaa. Mwamba akaanza kazi sasa, hakuna kupoa, kaja kutafuta kwa ajili ya familia kijijini. Upande wa pili kwa Mudi akaja kwa huyu jamaa mnoko asiyemkubali. Mr. Nishai, samani, naweza pata mkataba wangu wa ajira rasmi? Maana nimeambiwa nikufuate wewe ndio utanipa. Ya, ndio umenikumbusha. Ila kwanza nahitaji clearance form yako kutoka polisi. Du, yani huyu jamaa muamini kabisa. Lakini sasa nilizania vipi? Hauna rekodi ya uhalifu? Hapana.
Okay, alafu leo jioni kuna party katika hoteli ya bosi, so usikose kuja, sawa? Huku kwa CHANDAN mwamba anapiga zake mpunga malipo ya kazi. Ehe, niambie kaka yangu mie, vipi umeionaje kazi mjini huko? Ya, ina changamoto zake, ila si unajua mi kidume. Alafu kwa nini umetuma mshahara wako wote nyumbani? Wewe utaishije huko? Usijali, inahitaji mwaka huu nyumba yetu ikamilike. Basi mwamba akaendelea kuwasiliana na wazazi wake pale video call, wanamtia nguvu asichoke, apambane, wanamwombea sana. Okay, jioni kama mwamba alivyoalikwa, akatia mguu kwenye pati ya bosi wao. Kulikuwa na mechi pale, watu wanaangalia. Ah, Mudi umefika? Mbona umechelewa? Haya, kaa hapo. Saa keki hizi mama kazitengeneza, kasema niwaletee. Sawa, kaweke mezani pale. Okay, mwamba akakaa na meneja wake pale, wanaangalia mechi. Kama kawaida, vibe na furaha vilitawala kama kibanda umiza vile. Kuna muda pressure pressure, wazee wa kabumbu tunaelewana hapa. Mechi iliisha, ikafika muda wa msosi. Jamaa anaona aibu kula. Hey Mudi, we ni mwajiliwa sasa, usiogope. Sasa bana, ule jamaa ambaye mkubaliki Mudi akaanza kuongea maneno ya utani ya kumziaki Mudi. Watu wanacheka tu, plus kwamba wamelewa, so ilikuwa kama ni kituko kwao hivi. Mwamba alizidi kuongea, ikafika stage sasa imezidi, yani dharau nje nje. Bosi naye anacheka tu, ila akaona kijana mbona kama kamaindi. Usijali Mudi, ni utani tu. Meneja yake naye akaa anasema, jamani acheni, sio vizuri. Hey, angalieni keki za mamake Mudi zikatutengenezea. Nina uhakika sijui kama hajatia vitunguu. Inatosha! Jamaa alishauti kwa hasira, wote kimya. Inatosha sasa. Mudi, calm down, ni utani tu. Hapana, naacha kazi. Mwamba huyo akaondoka kwa hasira, dharau zilizidi, kashachoka kuwa mnyonge. Meneja anamfuata, Mudi tafadhali usiache kazi. Saa hivyo ananichukuliaje wale kunizalilisha kama vile? Punguza hasira, sio akili zao, ni pombe zile. Ni utani tu. Ni utani au mimi ndo kituko kwao? Da, mwamba akaamua kuondoka zake, karudi nyumbani ana stress kinoma yani. Baba anamtuliza tu mwanae, jamaa ndo kaacha kazi hivyo. Baba anamwambia fa inna maasili yusru yusura, kwenye uzito basi Mwenyezi Mungu hapo hapo ndo atafanya wepesi mwanangu. Unadhani msela alimsikiliza sasa? Mchizi sasa na yeye maamuzi aliochukua akaenda moja kwa moja mpaka mjini, mpaka kwa rafiki yake kipenzi CHANDAN. Ikabidi jamaa amkaribishe vizuri tu, ampatie na chakula kwanza waongee. Nini shida ndugu yangu? Jamaa anashindwa kuongea, yani akitaka kuongea anajisikia kulia. Mnakaa ngapi hapa? Mwamba akamwangalia akaona da, huyu jamaa yake hayuko sawa, akamsogelea kumfariji. Niache, usinishike, niache nakwambia. Da, mwamba alilia sana kwa uchungu, kamkosea rafiki yake wa damu, bado maisha anawatesa. I say, inauma sana yani. Okay, mwamba akapewa nafasi ya kulala hapo mpaka asubuhi kuna kucha. Sasa unafanyaje mwanangu? Utaenda Dubai au? Hapana, siwezi kwenda Dubai kwa sasa. Siwezi mwacha baba yangu na hali ile. Mama pekee hatomweza kumhudumia. Basi jiunge na mimi hapa tupige hii kazi ninayofanya. At least ina malipo mazuri na viposhoposho. Alafu mbona umepoa sana? Changamka ndugu yangu, ndo tumezaliwa kiume hivyo. Njoo tucheze hata cricket. Yani hapa CHANDAN anajaribu kumweka comfortable kidogo rafiki yake, apunguze stress. Okay, kesho yake kamchukua jamaa yake mpaka kazini, akamuunganisha wakawa wanapiga kazi kwa pamoja. Sasa huu ndo urafiki wa kweli, shida na raha, wanapambana kwa ajili ya familia zao. Wakirudi magetoni, michezo hapa na pale. Huku nyumbani sasa tayari washafanikiwa kusimamisha nyumba kubwa na nzuri tu, dada anamrekodia na muonesha maendeleo. I say hii inampa nguvu hata yeye kuwa hapambani bure huku mjini. Siku hiyo ilikuwa birthday ya CHANDAN bana, ikabidi afurahie kidogo na masela yake magetoni pale. Mara ghafla kuna mgeni kaja. Jamaa kwenda kucheki hivi, huwezi amini bana, ni binti Suza bana. Demu wake amekuja. Happy birthday CHANDAN. Basi ikabidi watoke waongee. Nisamee sana CHANDAN, sikuwa fair kwako, nilikuwa nakulazimisha vitu ambavyo sio matakwa ya kwenu. Usijali, huna haja kuomba msamaha, mimi nilikuelewa. Unajua watu mkipendana haimaanishi basi hata ndoto zenu zifanane, sababu kila mtu alikuwa na plani zake hata kabla ya huo uhusiano. Nisiwe muongo, kiukweli siku ile niliumia sana, ila ndo uhalisia, hakuna budi kukubali. Sawa, haina shida, ila jua mimi nakusubiria, we fanya kazi, pambana, mimi niko kwa ajili yako maisha yangu yote. Okay, baadaye akampakiza bajaji kufunga safari binti kurudi kijijini. Alikuja mara moja tu mjini kwa ajili ya kumuona jamaa. Oh my God, what kind of love. Mrembo anaondoka huku anabaki kumwangalia tu. Upande wa pili Mudi naye pesa anazopata kama kawaida anatuma nyumbani na nyingine analipa mkopo kianzio cha matibabu ya baba. Kisha akafunga zake safari mpaka nyumbani kijijini. Akapokelewa kwa furaha sana na mama pamoja na baba. Jamaa alirudi kwa lengo moja tu, kuja kusimamia operation ya baba yake, maana ilikuwa bado haijafanyika, kilihitajika kianzio. Mzee akaingia kwenye operation pale. Vipi kaka, kila kitu kipo sawa huko? Ya, mambo yapo good, tayari kashafanyia operation, ataruhusiwa baada ya siku 3. Vipi bosi hajamind huko? Usijali, nimeongea naye. Halafu kuna ugonjwa huku umeanza kusambaa. Vipi huko? Ya, ndiyo nimesikia. Naona hapa hospitali tunasisitizwa tuvae maski. Siku ya kuondoka mama yake na CHANDAN akampikia chakula anachokipenda mwanaye ampelekee. Wakina mama pale wanatamani kulia, kijana wao anarudi wakapambane. Mama ndo machozi tu, kijana wake yule. Mchizi huyo mpaka mjini kafika magetoni usiku, watu wanapiga ugali dagaa. CHANDAN kwenda kufungua begi hivi anakutana na kipendalo chake bana, biliani kuku. Ah, we masela uchu ukawajaa wakamvamia tule wote biliani la mama hilo. Kesho yake kazini, jamani jamani, tangazo tangazo, kila mtu sikiliza. Serikali imetoa lockdown kwa siku 21 kutokana na ugonjwa mpya unaoenea kwa kasi sana. Sasa bana, hiki ndio kilikuwa kile kipindi cha mlipuko wa corona India. Unaambiwa watu sasa wakawa wanagombania mchele kwa shida, sababu kuanzia kesho hakuna kutoka nje mwezi mzima. Kwa hiyo ujanja ni kuwahi akiba Mapema sana. Nakumbuka India ni nchi yenye watu wengi kinoma, wako takriban bilioni 1.43, yani ni mara 20 ya idadi ya watu wa Tanzania. Haya sasa, maduka yalifungwa, kazi hakuna, mitaa meupe, hakuna mtu kuonekana nje, shughuli zote zilisimama. Yani ilikuwa ukikutwa nje hakuna cha mjadala, ni virungu tu kwenda mbele na polisi. Yani kwa wenzetu hali ilikuwa mbaya zaidi, walikuwa wanakufa kama kuku. Mudi akapiga simu nyumbani kuhakikisha wanajihadhari sana, yeye huko hakuna kazi tena, wamepigwa lockdown. Alikadhalika na Chandan naye akafanya hivyo hivyo. Sasa maisha ya mjini yakawa magumu, umati wa watu ikabidi ufunge safari kurudi kwenye vijiji vyao, maana yake mjini watakufa njaa, hakuna kinachoendelea. Aisee, hili janga lilikuwa serious sana kwa nchi ya India, mabasi yalikuwa hayatoshi kabisa. Chandan, Mudi na wenzake wao waliamua kukomaa mjini mpaka jambo liishe, warudi kupiga kazi. Chakula kilichopo ndani kidogo hicho hicho wanashare kwa wote. Ikafika kipindi wanaenda kununua unga na mchele viwandani, napo wanakuta chakula kimeisha. Du, hali hii sasa ishafika pabaya. Ikabidi na wao wakusanye vilago vyao wafanye mpango tu warudi vijijini kwao. Ubaya sasa hivi washachelewa, hakuna usafiri wowote wa public unaoruhusiwa. Yani hakuna daladala wala mabasi, pikipiki, vyote havifanyi kazi, labda gari private tu. Okay, ikabidi watoke usiku usiku, maana mchana ni kipengele, haruhusiwi kutembea. Kuda deki saa ngapi wasikutane na polisi? Mudi ndo aliyedakwa, wengine wote wakajificha. Aro, tuoneshe fomu ya ruhusa ya wewe kutembea. Jamaa hana, akaanza tembeza kipigo. Ah, we wengine wakakimbia. Chandan alibaki alivumilia we, mwisho akashindwa, akaona sio kweli, akatoka kwenda kumtetea rafiki yake. We naye akaunganishwa, ni kipigo tu. Baadaye hao walifeli wakarudi zao magetoni. Sasa hivi wamebaki wawili tu, wenzao wote washafanikiwa kuondoka. Da, hii sasa ishakuwa hatari. Oi kaka, nishachoka kula wali mkavu kila siku. Nimeanza sasa kumisi biliani la mama. Sio wewe peke yako kaka. Ila sikia, nimesikia kuna gari huwa linabeba watu kuwasafirisha kwa siri. Tufanye mpango kesho tupate hilo gari. Namba zake ninazo. Okay, asubuhi na mapema beba mizigo akatoka. Nje wanakutana na umati wa watu umeandamana. Watu wanataka warudi makwao, wamechoka sana kuzuia kukaa ndani tu. Polisi wanakinukisha na wafukuza. Unaambiwa kikudaka utataja kirusi cha corona kilianzishwa na nani. Ni vilungu tu kwenda mbele. Du, hii sasa hali ilizidi kuwa mbaya. Watu wakawa wanapita njia za panya usiku usiku, umati kwa umati, mpaka jamaa na mchizo akafanikiwa kulifikia gari hilo. Kufika mpaka pale gari lishajaa, wakaenda kwa dereva. Gari limejaa, njooni wiki ijayo. Hapana, tuwezi kurudi, tutakaa popote pale. Dereva akaona poa, haina noma, akawapakiza juu ya gari huko. Safari ikaanza kuelekea kijijini. Marcelo ametulia tu hapo juu ya gari. Safari ilikuwa sio siku moja, sababu watu wanaenda sehemu za mbali. Siku ya pili kwenye gari usiku, gari lilisimama. Kucheki hivi, kuna familia ilishushwa njiani. Inasadikika mke alikuwa akikohoa sana, kwa hiyo watu wanaogopa, hawataki maambukizi. So ikatelekezwa njiani tu pale bila msaada wowote, maskini. Du, hii inatia huruma sana isee. Siku ya tatu kwenye gari, wamba wametulia tu juu, wanakula stori wakiwa na hamu ya kufika kwenye familia zao. Ndugu yangu, mimi huku mjini sirudi tena. Hali ikitulia nataka nirudi tena nikasome. Vipi wewe? Ah, mimi nikimaliza mkopo wa matibabu ya baba tu nitaenda zangu Dubai. Kwa nini mwanangu tusifanye mpango tukasome pamoja? Ah, we acha tumie elimu, naona haina faida kwangu. Sasa bana, imefika usiku, Chandan anatetemeka kinoma. Hey kaka, nini shida? Nasikia baridi. Kumgusa hivi anachemka kinoma. Ikabidi asubuhi afanye mpango akakae kwa ndani kule. Kweli akamchukua ndugu yake wakapoa kwa ndani. Jamaa sasa hali ilizidi kuwa mbaya, akaanza kukohoa. Ah, we saa ngapi watu wasianze kupaniki? Oya vipi huyu mbona anakohoa? Oya simamisha gari dereva, tayari mwingine kashaukwaa huku. Ashuke ashuke. Mudi ikabidi akimbie kuongea na dereva. Dereva, mnatuachaje sasa katikati ya barabara hapa? Hatuwezi kuhatarisha maisha wengine kwa mtu mmoja tu. Hana corona yule, ni homa tu ile. E bana, kijana, kama shida pesa, chukua pesa zako muende. Kijiji chetu bado kilomita 400, tutafikaje sasa ukituacha hapa? Gari hilo likaishia. Du, aisee, mchizi sasa kabaki na mwanawe, akimcheki hivi homa imepanda aisee. Haina budi ajikongoje hivyo hivyo tu. Safari sasa ikawa ngumu mno. Ilifika mahali jamaa alianza kutapika. Hali imekuwa mbaya sana. Maji yamebakia nayo kidogo sana. Hivyo hivyo wanazidi kukata mbuga, labda wanaweza kupata msaada mbeleni, maana sehemu aliyopo ni mapori tu. Ikafika sehemu mwamba akakaa chini kwanza. Oya maji, twende twende tutapata mbele. Wakafika katika kijiji kimoja, kisimani wanapampu maji, ila kisima ni kitupu tu, hakuna maji, ni ukame tu. Oya nyinyi ondokeni hapo, mnafanya nini hapo? Nyinyi wageni si ndio? Mmekuja kutuletea korona kijijini kwetu hapa au sio? Hapana, tunahitaji tupate japo maji tuendelee na safari. Hamsikii au sio? Wakaanza rushiwa mawe pale waondoke. Mara kidogo kuna mama akatoka na kichungu cha maji, akampatia Chandan maji akanywa pale pamoja na Mudi naye, kisha huyo akaondoka. Mudi akamchukua ndugu yake pale waendelee na safari. Wakiwa njiani kuna gari linakuja, jamaa kuomba msaada hivi hawakusikilizwa, hilo likaishia zake. Da, haya sasa ni mateso ese. Mudi ikabidi ampigie dokta yake ambaye anamjua na kumuelezea hali ya Chandan. Aha, hiyo itakuwa ni homa kali sana, inahitajika umfikishe hospitali haraka iwezekanavyo. Hospitali yenyewe tunapata wapi wakati tupo kwenye barabara tupo bila makazi? Wewe utajua mwenyewe, wewe jitahidi afike hospitali. Hiyo homa ikipanda kichwani itakuwa hatari. Jitahidi muda wote umpe maji, sawa? Na pia usije kuruhusu akalala kwa namna yoyote ile, hakikisha anakuwa macho. Sawa dokta. Mudi sasa akaona ngoja wale shortcut ambao ni njia ya nusu jangwa kidogo, huku anamkokota bladi yake. Ilifika sehemu Chandan hawezi kutembea tena na anaongea vitu visivyoeleweka. Hey Chandan, usilale, jikaze mwanangu, tunakaribia. Shoabu, Mudi, Mr. Boy ndugu yangu, siwezi kutembea tena.
We niache tu hapa, wewe nenda. Kuda deki zako, usiniongelee ujinga hapa, tunaondoka pamoja. Em, kunywa kwanza maji. Hey, hey CHANDAN usilale. Mudi akaona sio kweli, akaweka mizigo sawa, akamweka rafiki yake mgongoni, safari iendelee, huku anamwongelesha silale. Ilifika sehemu sasa CHANDAN alilegea kabisa, aisee, hata kukaa mgongoni hawezi. Msele kabidi amweke chini kwanza. Vipi tena? CHANDAN, CHANDAN kaka, nisikilize, usilale. Shika maji haya, kunywa kunywa. CHANDAN kaka, ona tushafika nyumbani tayari. Ona mama yule pale mlangoni. Muone baba, muone dada. Ona CHANDAN, biliani la mama ili hapa kakupikia kwa ajili yako. Mudi alitumia kila aina maneno kumbembeleza CHANDAN, unaambiwa. CHANDAN, ona Suza huyu hapa mbele yako. Suza huyu hapa. Jamaa akafumbua macho alafu akafumba mazima. Aisee, Mudi alihangaika kila aina ya mbinu huku analia, unaambiwa. Kaka amka kaka, unaniacha na nani mimi?
CHANDAN उठो, उठो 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 साले उठो, अबे उठो।
Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa. CHANDAN ndo aliaga dunia hivyo. Da, ni simanzi mno. Huku nyumbani mama yuko nje mpaka usiku wa manane anamsubiria mwanawe tu. Mama, twende ndani. Hapana, niache. Da, bila kujua mwanae kashafariki dunia huko. Upande wa pili polisi walifika eneo la tukio na kuchukua mwili wa marehemu. Inabidi kwanza tuchunguze mwili wa marehemu kama amekufa kwa korona au la, pamoja na wewe mwenyewe. Msela kuongea kitu, kimya tu. Kipindi anakagua begi, jamaa akakuta CHANDAN aliandaa fomu mbili za maombi ya college, ya kwake pamoja na rafiki yake, bila hata Mudi kufahamu. Da, hii ilizidi kumuuma mno. Binti Suza naye huko akapokea taarifa. Aisee, hakuamini, ni machozi tu na kilio. Mwili ulikaguliwa ukakutwa haukuwa na korona, bali CHANDAN alikufa kwa homa kali bila msaada wowote. Hivyo moja kwa moja ukarudishwa nyumbani kwa familia yake. Mama hakuamini kabisa, akaingia zake ndani. Dada na baba wakabaki wanaulilia tu. Mudi akaamua kumfuata mama ndani, anakuta mama anatetemeka tu. Akatoa zawadi ya viatu ambayo CHANDAN alimnunulia mama yake amletee, akamkabidhi pale. Okay, wakafanya mazishi pale kwa mila na tamaduni zote. Baada ya miezi kadhaa kuna polisi alikuja. Wewe ndo CHANDAN Kumar? Mudi akaitikia tu ndo yeye. E bana ongela, barua yako ya ajira ya polisi hii hapa. Wiki ijayo unatakiwa kuripoti kituoni kuanza kazi. Uwe na siku njema. Jamaa kucheki hivi ni kweli bana, rafiki yake amepata kazi, ila ndo hivyo tena, hayupo tena duniani. Okay, Mudi sasa akaamua kwenda kujiunga na college atimize ndoto za rafiki yake zilipoishia, ambapo walipanga wasome wote pamoja. Na huu ndo ukawa mwisho mchungu kabisa wa filamu inayoitwa Homebound ambayo imebase kwenye historia ya kweli kabisa. E bana, nirudi kwako mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Unakumbuka ni mwaka na kipindi gani au tukio gani lililosababisha kupotelewa na mpendo wako wa karibu? Nijibu kwenye comment section hapo. Usiogope, ni njia ya kuachilia moyoni kama kumbukumbu tu. Naam, bila kusahau kuwa na mimi hapa msimuliaji wako Chandi Dollar Ghost Hard Vocal. Ukipenda unaweza niita Chandi Kapoor, ninayekuletea story nzuri kwa lugha tamu, rahisi na nyepesi ya Kiswahili. Shout out kwa my brother Homie Tyler, Taimul, Lia Lu family, bila kusahau Mchande family. Usiondoke bila kulike, share kwa marafiki, weka comment yako hapo chini. Pia kama hujasubscribe usisahau kusubscribe ili kujiunga ndani ya familia ya EY Movie na uwe wa kwanza kupata recap zetu. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.